Umeona? Lakini tumeuza wengine wengi wameondoka zao. Sasa walikuwa bora lakini tuliwauza. Sasa yule mtoto bado mdogo, anatakiwa kwenda mbele. Timu yetu ya taifa ili ikue, lazima tutoe wachezaji waende mbele wakafanye vizuri, ili mradi siku ya kuja sasa kuitumikia timu yao wanapata vitu vipya. Leo hii mpira wetu umekuwa, yani hakuna siri wala nini. Mpira wetu umekuwa kwa sababu tunaleta expert wengi. Wachezaji wa kutoka nje wanakuwa wengi, kwa hiyo wale waliokuwepo wanaweza kupambana, wanapambana na wale kuhakikisha na wao wanapata namba, ili mradi waweze wa nje akae nje, yeye acheze. Ina maana ndo anakuwa anakuja kucheza timu ya taifa. Kwa hiyo tukiwaacha ruhusu wakiondoka kule, kina Simon Msuva sio kama yule Msuva alokuwa hapa, kacheza huko nje kapata experience kubwa sana, anakuja hapa anatufanyia vizuri. Kwa hiyo ina maana ukimwacha mchezaji aende kucheza huko, ni ukimzuia unamzibia riziki yake, lakini ukimwacha unamfanya riziki yake iwe kubwa, kwa sababu atalipwa mshahara mkubwa, mahela mengi, na wewe unayomuuza utapata pesa. Lakini ile ng'ang'ani ng'ang'ani, mimi siamini kama walishawahi kuuza mchezaji hata mmoja. Mimi nakumbuka mchezaji wa kwanza ambayo ilitokea vurugu kubwa, Donald Ngoma, alipata timu kutoka mpaka alilia machozi, hawakuweza kumuuza yule mpaka akabongonyoka goti na nini, wakamtupa. Lakini alikuwa na mafanikio makubwa angeenda kupata. Kwa hiyo hawajawahi kuuza wachezaji. Wachezaji wakisha mkataba wanaondoka, lakini hawauzi. Kwa hiyo ukienda pale kuhusiana na kuuzwa, wewe mwiko, labda wewe hujui mpira, lakini ukijua mpira hawamuuzi.
Sawa, kulingana
Kwa hiyo sasa Mzize wewe umelichukuliaje?
Wamemkatili mtoto wa watu, na yeye naona ndo hivyo ana mkataba, lakini wamemkatili yule Mzize. Alitakiwa aende huko akafanye kazi vizuri, apate iwe kama mafao ya Tanzania. Tumetoa mchezaji, huenda angeongezeka kiwango, akija kwenye timu ya taifa huku angekuwa makini sana, kwa sababu anapata makocha wenye IQ kubwa kule, lakini anapata na wachezaji mabeki wanayomkaba wako vizuri, anakuwa na mbinu nyingi. Kwa hiyo ina maana wameifitini Tanzania, lakini wameifitini riziki yake yule mtoto,
pengine labda katika hilo pia.
kwa sababu timu tushaijenga, tumeboresha tu kidogo. Wale ambao waliokuwa wanagudema wameondolewa, kwa hiyo wameongezwa wale ambao wataweza kuziba mapengo ya wale. Sasa hivi hatujengi timu. Kocha Fadlu kashamaliza kujenga timu, kaongezea yeye pale ambapo palikuwa yeye kaongezea pale palipokuwa panavuja. Kwa hiyo ina maana tumeweka, ndio maana tunasema msimu huu hakuna saidi ya fundi, wote matechnician watupu. Yani kila mtu anajenga, yule sijui wewe lete tofali tubandike, hakuna. Wote mafundi watupu.
Upande wa pili pia wameboresha zaidi.
Hakuna kitu, sijui kuna nani. Hakuna, mimi sijaona kucheza na wale kule wale nani wale hata kwenye makundi ya wafiki Rayon Sports, hata kwenye makundi ya wafiki ukazungumze bana.
Kuna vyuma bara kule, lakini wanakiwasha huko Avic Town. Mnaenda kila miaka pre-season kule Misri, lakini mkirudi mnapewa zawadi yenu.
Waje huu msimu wa Ubaya Ubwela part 2, habari wataiona. Ubaya Ubwela ule tayari, hii season 2 itakuwa balaa.
Hamfungi mara ya sita tena.
Atamfunga nani? Sasa hivi ni muda wao sasa wa kuhesabu pasi na kuhesabu magoli. Wakifanya mchezo zile tano bila zitarudia tena kabla ya zile kuzilipa. Maana zile bado hawajazilipa. Tulikuwa na sita kule.
Mlizofunga zamani zile.
Tulikuwa na sita zile hawakuzilipa, lakini tukawapiga tano bila hawakuzilipa. Sasa tutaongeza tena, mzigo utawaelemea. Wao walitufunga kwa moja, uchafu ule. Sasa wakisema 5-1, sisi 4 4 4-1 ngapi? 4-1 3 ngapi?
Nataka mlipe sasa, nataka mlipe.
Kwa hiyo tunapokwenda sasa hivi tutawaongezea mzigo mwingine wa tano bila. Yaani unatakiwa umfunge mtu afu yeye asipate goli. Clean sheet iwepo. Sasa ule mzigo wa tano bila hawajaweza kufikia. Sasa huu watafanya nini?
Kwa maana yake mna mipango ya kuchukua ubingwa sasa.
Bila wasiwasi. Ubingwa sasa hivi nakwambia, nilitaka nistafu lakini nikasema hapana, kokote ilipo.
Unataka
Nilitaka kustafu kusafiri. Si nimewaambia hapa Mavara, niliwaambia nipo.
Zamu umekimbia.
Kipindi hiki cha sasa hivi sio nimekukimbieni. Kipindi hiki cha sasa hivi ligi imesimama, kuna viporo vile vya kazi ambayo unawapa vijana, sasa navifanya mwenyewe.
Unafanya mwenyewe.
Navifanya mwenyewe. Kwanza unakusanya. Kusafiri ni gharama, alafu mtu anakaa na binyapua yake kule, wale wanalipwa, wanalipiwa sijui nini.
Nani analipa?
Yani sisi tunavyosafiri, yani tunalipiwa na viongozi, hicho wanakosea.
Okay.
Kwa hiyo msimu huu ligi imesimama, unajikusanya sana na unafanya kazi, unapambana.
Msimu huu Mangungu hamtamlaumu tena kama mkifungwa.
Mimi sijawahi kumlaumu Mangungu, kakosea wapi?
Lakini wanasema mlikuwa mnamwandama sana.
Actually ni kiongozi, lakini kusema mimi hamjaniona kutoka kusema Mangungu aondoke, Mangungu ndo nani?
Ulikuwa upande gani Mzaramo? Wewe ulikuwa upande gani?
Kwani kulikuwa na upande ambao upo? Mimi nimeangalia Simba imefanya nini.
Si mlikuwa mnafungwa, mmefungwa mara 5 mfululizo.
Sawa, hatujajipanga vizuri. Sasa ukiwa unasema kwamba oh, Mangungu, Mangungu, sasa Mangungu yuko peke yake, si wako kundi zima pale. Sasa tukawaseme wote wajiuzuru, kwa sababu ukiwa unasema hii kuna kundi zima lipo, sio peke yake ujue.
Wana Simba wenzenu.
Mimi siamini kwamba mtu unaweza kufungwa kwa peke yako. Umeona? Au labda tuseme ana mkosi. Labda uniambie kitu hicho, lakini
Kwa sababu timu ikifungwa mnakuwa mnamwandama sana.
mimi ukuniona naongea hayo.
Wewe kuongea, wenzako waliongea.
Mimi ukiniona naongea hayo. Yani ina maana mimi ukinionaga Mavara tushafanya interview nyingi sana. Timu ikifanya vibaya mimi simuelemei yeye peke yake. Wote. Saa nyingine napiga mpaka kwa tajiri, sio? Lakini mmefanya vibaya, utoe maelezo. Utoe maelezo. Yaani kwanza uanze kwa kwenda hichi hakikai sawa, hiki hakiko sawa, hiki hakiko, alafu ndo uwashtumu. Sasa ukiwa unaenda moja kwa moja hivyo hauwezi. Kwa hiyo mimi sio mtu wa kumuelemea mtu mmoja. Mimi nikipiga napiga wote. Lakini kwa hii tuliopita mimi naona kwamba kwenye mapambano tu tumepambana wote, kwa sababu mashabiki tumecheza pati upande wetu, lakini na wale viongozi wale, mpaka wale ngogwe wanalalamika. Unajiuliza ile pati tumecheza sisi, wale waliotaka kuwa maligi na kusitisha kila wakikaa hivi na hivi. Kwa hiyo ina maana wao wamecheza upande wao na sio upande wetu. Kufika fainali sio jambo dogo. Kwa hiyo wao wali naniu, kama kuna makosa madogo madogo lazima tuambizane, lakini sio sasa kugombana. Msimu huu wa wanasimba wote inatakiwa tuungane, tupeane baraka na kuhakikisha kwamba tunaanza ligi vizuri ili mradi tupate matokeo.
Mzaramo, ile la nakuuliza ile la mwisho.
Karibu.
Sawa.
Hata ikiwa bado matano wewe sema, mimi sina wasiwasi. Au unasemaje Sheikh Dangote?
Hamna shida, tuendelee tu.
Mzaramo, hii Yanga wanapochukua wachezaji wenu, kwa mfano wamechukua Chama, wamechukua Mkude, saizi ndio mnawaaga tena.
Wamechukua tumewaacha.
Hamuoni kama wakati mwingine wamechukua pia captain saizi? Hamuoni kama kuna siri zenu zinakuwa zinavuja kwa sababu wanachukua ma legend wanawapeleka kule, alafu then baadaye wanarudi.
Sisi tumewaacha.
Hamuoni kama hii?
Ndo sehemu ya kwenda kuchukua pension kule.
Uzeni.
Kwa hiyo ukifikia pale Simba tena umri ushacheza miaka mingi sana, 10 na kule unaenda kuchukua pensheni yako. Hata ungekuwa we Mavara ungeenda kuchukua pensheni yako. Kwa hiyo huwezi kumkataza mtu akachukue pensheni yako. Wanakwenda kuchota. Chama sikaenda kuchota. Kama yuko wapi? Kacheza vibaya yule. Sikawasaidia vizuri. Sasa kwa nini wanamtupa? Kwa nini wasimuendeleze tena? Wakaona sasa anaenda kufanya makosa. Si alikuwa kila akiingia ana assist ana